Yaani sikukatazi wewe kuongea chochote kwa sababu umeamua kuongea chochote.
Naam, tupo Nala Village, sehemu ambayo imezinduliwa siku ya leo. Kama unavyoona huko nyuma kuna vibe sana, watu ni wengi, wasanii A-list ya wasanii wa maigizo wako hapa leo. Lakini sasa hivi tuko na balozi mwenyewe, Lazuna miwani kavua. Habari yako?
Safi, mambo.
Safi. Kwanza tuambie mmewezaje mpaka leo kuna uzinduzi umefanyika, mmefikiria kitu gani mpaka mmezindua kijiji kwa ajili ya wasanii kuja kufanya projekti zao?
Mara nyingi tulikuwa tunateseka sana tukiwa tunaandaa project za kushuti, watu tunasafiri kwa umbali mrefu ambao tunapoteza muda, tunaweza tukapoteza vitu, tunaweza yani vitu vilikuwa ni vingi. Kwa hiyo tukawaza kwa nini tusiwe na eneo la sisi pa kushutia? Yani wazo lilikuja kwamba tushoot za kwetu, lakini wakati tunawaza hilo likapatikana wazo la kwa nini tusitengeneze kijiji cha watu wengine kuja kushoot. Kama watu wanaenda kwenye apartment wanalipia apartment kwa ajili ya kushoot, kwa nini watu wasihangaike wakatoka tu kule wakaja hapa Tabata kwa mkuu kidogo wakashoot kama kijiji? Nadhani umezunguka umeona area yote ni kijiji. Kwa hiyo hizi nyumba pia zinaita uhalisia wa kijiji kabisa.
Kwa mwingine ambaye hafahamu maandalizi haya, nyumba kujengwa, udongo unaonekana, yani ni uhalisia kabisa wa kijijini, na uzuri hata vinywaji tumekuta hapa vya asili kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tukajua maandalizi yalichukua muda gani mpaka hii sehemu kukamilika.
Maandalizi yamechukua muda mrefu kidogo, yamechukua muda mrefu kidogo. Hamna kitu ambacho kitakuwa hakina changamoto. Changamoto zilipatikana za hapa na pale, kuwaaminisha watu kwamba hapa panaweza kuwa kijiji, kuaminisha watu, yani ilikuwa ni hivyo, lakini mwisho wa siku tumejenga, tumemaliza na sasa hivi ni kijiji.
Wengine wangetamani kufahamu juu ya project ambazo unafanya. Tunajua ni mwigizaji na pia uigizaji wako ndio ufanya mpaka leo upo hapa katika ile eneo wakati mnazindua hii Nala Village. Project ya zako unazifanya unavyoigiza kwenye project hizo, pengine sasa wale ambao wanasimamia project ambazo wewe huwa unafanya pia watakuwa na nafasi ya kufanya kwenye vijiji hivi au ni project zenu tu pekee yenu?
Nao wanapata nafasi. Yaani mimi ni mwigizaji lakini pia nafanya kazi nyuma ya kamera. Na nimefanya kazi nyingi tu nyuma ya kamera, nahisi ni nyingi kuliko kuwa mwigizaji. Nyuma ya kamera nimefanya fanya sana, lakini kwa sasa napatikana tu kwenye platform moja ama niseme tu tamthilia moja ambayo ni Jua Kali peke yake inarushwa DSTV, ndo nipo. Kwingine huku napatikana nyuma ya kamera. Kwa hiyo litapita tu jina langu Zuena Salumu, hivyo kahusika na kitu gani, kahusika na nini, ni hivyo, ila sio kwenye kuigiza. Kuigiza nipo Jua Kali peke yake kwa sasa, lakini sio kusema kwamba Lamata Village inanibana nisifanye kazi sehemu nyingine, hapana. Namshukuru Mungu, bosi wangu yule ni mwelewa, ukimfikishia kuna ofa mezani ambazo zinakufanya uweze kufanya, utazungumza na unafanya kazi vizuri bila shida. Ni mdada ambaye anatamani mtu afike mbali zaidi. Kwa hiyo anatusapoti sana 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 kwa ukubwa na ninamshukuru mno.
Moment kama hizi ni mara moja sana kwenye historia ya maisha ya mtu ikiwa wewe kama pia ni mdau, ni mwigizaji pia nyuma ya kamera na uko peku nzuri, uko busy sana, lakini nikasema lazima tuzungumze. Moment kama hizi mi naamini kwa mwanamke yoyote huwa anatamani mtu wa karibu yake, mtu wa karibu kwenye maisha yake awe akishuhudia mafanikio yake. Pengine leo kuna mtu ambaye amekuja naye wa huba kabisa wa ubani yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mafanikio yake.
Kwa maana ya mpenzi? Hapana.
Kwa nini sasa?
Amesafiri kidogo.
Amesafiri ndio maana hajafika.
Yeah.
Lakini simu alikupigia?
Yeah.
Anasemaje?
Anashukuru, anafurahi ninachokifanya. Anafurahi kiukweli, ananisapoti. Ni mbaba anayejali sana.
Ni mbaba, kazi hapo. Ni nani?
Ni mbaba wangu mmoja hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndo anazingatia kila kitu kwenye maisha yako.
Yeah, ananipenda. Ananipenda. Mimi na mahusiano nisije nikadanganya watu.
Mahusiano yapo.
Yapo. Na mahusiano, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Na yale mahusiano ya zamani lakini mnawasiliana?
Yapi?
Yale ya zamani.
Ya zamani yaishapita.
Lakini Mnawasiliana yule jamaa ambaye alikuwa anacheza mpira hivi nini?
Yupi?
Si yule alikuwa anacheza mpira Yanga wapi Simba?
Tume. Hamna, sijai kuwa na mtu kama huyo.
Kweli? Na mchezaji ambaye aligombanisha Simba na Yanga.
Hapana bwana, hapana, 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 kuwa mkweli, hapana. Tuzungumzie kijiji.
Cotton.
Nina we, mimi nina nani, tuzungumzie kijiji. Kijiji chetu ni kizuri sana, ni kijiji cha kisasa, kijiji ambacho utapata umeme, kijiji ambacho utapata maji, ni kijiji ambacho mtu akija kushoot hatoteseka kwa namna yoyote ile.
Okay.
Ni kijiji kizuri, tunapambana na ni kitamu sana. Kwa hiyo mi nawashauri tu maproducer, wadau wa sanaa wakaribie Nala Village. Ni kijiji kizuri sana, hawatajuta kuwa hapa, hawatajuta. Na haujabahatika kuingia kwenye vijumba vyetu. Ungebahatika kuingia kwenye vijumba vyetu ungeona tumeweka vitanda. Yaani ni kijiji fulani hivi, unataka kitanda cha kamba utapata, kitanda cha kawaida utapata, unataka taa za chemli zile unapata, unataka koroboi au vibatari unapata.
Vyote vipo.
Kwa hiyo ni kijiji ambacho ni cha kisasa, ni cha zamani lakini ni cha kisasa pia. Yaani tumeweka usasa ili mtu asiteseke. Kwa hiyo karibuni sana.
Umenikwepa vizuri lakini umenibadilisha kwenye njia.
Tusimame hapo. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha hakuna mtu asiyekuwa na maisha ya nyuma.
Okay.
Maisha ya nyuma yapo, lakini maisha ya mbele ndio rahisi, yani zaidi. Kwa mimi nipo hapa kwa ajili ya maisha yangu ambayo yanaenda. Sijawahi kuwa na hizo mambo ambazo zinaongelewa. Ni rumors tu zilikuwepo, watu wakasema walivyosema, lakini wakanyamaza.
Walisemaje?
Ni rumors tu za kijingajinga. Yaani sikukatazi wewe kuongea chochote kwa sababu umeamua kuongea chochote, lakini mimi kama mimi Zuena Salum Athmani ninaamini kwamba ni mdada ambaye najielewa na ninafanya vitu vyangu kwa weledi, kwa ukubwa, nina mahusiano yaliyo mazuri kabisa. Na nikiwa siko kwenye mahusiano pia nasema sipo kwenye mahusiano, lakini na mahusiano sio tu mahusiano, ni mpenzi wangu, sio tu mpenzi wangu, ni mwanangu wa dhahabu, sio tu mwanangu, ni mshikaji wangu sana, sio tu mshikaji, yani ni mwanaume anayenifanya mimi nifurahi kila siku, kila siku endayo kwa Mungu.
Baba. Acha.
Yani sijutii kuwa naye.
Haya bwana, asante sana bwana kwa muda wako, lakini mimi niahidi kwamba nyama zitakuwepo.
Nyama za kutosha, unaona, nadhani unaona jiko lile kule lingine, unaona nakatakata. Jamani, nyama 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 nyama, Masai nyama.
Sawa sawa. Zuu, asante sana.
Karibu.